Viko vitu umezuiliwa kuvipata, njia yako imezibwa kwa sababu kuna one step ambao Mungu alitaka ufanye kitu fulani ukaasi, ukasema watu watanionaje? Sauli alisema watu wameleta ili kuja kumtolea Bwana. Sauli aliona ni vyema awatii watu kuliko kumtii Mungu. Ni bora aasi maagizo ya Mungu kwa ajili ya kuwapendeza watu. Kuna mtu ambaye Mungu amekupa agizo, Mungu amekuelekeza, aidha ni ofisini kwako, this thing must go like this, lakini unasema watu watanionaje? Kama Sauli alivyosema watu watanionaje? Kwa hiyo umeasi maagizo ya Bwana. Yamkini ni kanisani, watu wanafanya mambo ndivyo sivyo, wanaenda kinyume na taratibu. Oh, Mungu anakupa agizo, anakuambia kafanye 1 2 3, kaseme 1 2 3. Unakaa unaangalia, unaangalia, unasema dunia inavyoenda inaenda hivi, mimi nitaendaje kusema? Unaasi maagizo ya Bwana. Rabo shaka rabakoria. Unapoasi unarudi kesho tena unaambia Mungu, ninaomba unisaidie katika kazi yangu. Mungu, naomba unisaidie katika wito ulioweka ndani yangu. Mungu anasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Jana nilikutuma ufanye hiki, ukufanya, ukafanya njia yako, na njia yako mimi mwenyewe Mungu ninaiziba kwa sababu umeasi.